Roho ya Majuto, na hii ikiwa ni sehemu ya 5. Msimulizi wa simulizi hii naitwa AnkoJ_ pale Instagram. Simulizi hii utaipata yote kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi basi pakua application ya S Mix app, inapatikana Google Play Store. Huko tumekwisha imaliza mpaka mwisho kabisa. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu katika sehemu ya 5. Naam. Baada ya chakula kuiva, Salome na Elisha walianza kula mdogo mdogo. Kesho asubuhi naenda kumsalimia mamangu. Nitaongeza na nguo kadhaa, maana hizi zimekuwa chache sana. Sawa, hakuna shida. Waliendelea kula mpaka wakamaliza kabisa. Baada ya hapo walijirusha kitandani wapumzike. Kichwani Elisha alikuwa na laki jambo. Alitaka avunje ahadi waliowekeana na binti huyo. Aliwaza kuutupa usabato wake mbali kidogo ili apate kutetea penzi lake. Alimkumbatia mtoto wa kike kwa nguvu, alafu akambusu kwenye paji la uso. Kichwani Elisha alikuwa na laki jambo. Alitaka avunje ahadi waliowekeana na binti huyo. Aliwaza kuutupa usabato wake Elisha mbali huko kidogo ili apate kutetea penzi lake. Alimkumbatia mtoto wa kike kwa nguvu, alafu akambusu kwenye paji la uso. Malkia. Abe, nakupenda, alisema huku akimsogezea mdomo, kisha akambusu mdomoni. Salome alitulia kimya akimsikiliza anachotaka kukifanya. Elisha alikuwa hajui ya kwamba binti alikuwa ni bikra. Elisha alifunua shuka na kumpanda kifuani na kumwingia katikati ya mapaja. Kama masihara bwana, wakaanza kunyonyana ulimi. Walikumbatiana wakatengeneza joto safi kabisa lililetalo watoto. Wakiwa wanazidi kupeana ndimi, Elisha alijitahidi kutafuta kule kunako kwa binti. Siku hiyo alilala na nguo ya ndani, hali iliyofanya Elisha ashike anataka kuivua na ishaanza kuloa. Stop, stop, stop Elisha, binti alisema kwa hisia huku akimzuia kijana asifanye hivyo. Elisha alicheza mchezo, alisogeza pichu pembeni, akapeleka kidole, ila anataka kukizamisha hivi kelele bwana. Ah, please, acha naumia, alisema Salome. Ikabidi Elisha atoe mkono haraka haraka kwa huruma. Hata hivyo binti alikuwa ameshalegea, ndipo naye akawa anampapasa Elisha. Sasa katika kupapasana bwana, si mawazo yakamjia tofauti. Anawaza yuko na Akeshi, akaanza kumuita kwa sauti ndogo, Adivik, Adivik, please, please. Kile kitendo kilimshtua sana Elisha, akajikuta amemwachia binti huyo na kumtazama usoni kwa hasira. Salome. Nini jamani? Umenitaje? Alimuuliza kwa ufupi. Maneno yale ni kwamba binti aliyatamka bila kujielewa, maskini Mungu. Anamaanisha akili yake haikuwa pale kujua ya kwamba anaongea nini. Kwani nimekuitaje? Haujui ulivyoniita? Sijui jamani, kwani nimekutukana? Bora ungenitukana. Mimi ni wakuniita Adivik. Mimi? Adivik? Nimekuita saa ngapi? Acha uongo we mwanaume. Mimi nikuita Adivik. Mimi sijui wakati nimetamka mwenyewe. Wewe una mapepo sio bure wewe, alisema kwa hasira Elisha huku akishuka kitandani. Elisha hata hamu ya kuzini yote ilikuwa imeshampotea. Kisa kile tu kitendo cha kuitwa Adivik. Kumbe unampenda sawa eh? Sawa, alisema Elisha na kutoka nje. Mimi jamani, sasa nimemtaja huyo Adivik saa ngapi?
Au ananitafutia tu sababu huyu mwanaume? Alijiuliza, lakini majibu alikuwa hana. Elisha aliketi nje akiwa na hasira, anasonya sonya tu. Muda huo huo Akeshi akapiga simu ndani. Binti akaitazama akakuta ni yeye. Aliipokea haraka, alafu akaongea kwa sauti ndogo. Tuchati please, siwezi kuongea. Okay. Akeshi alikata simu. Sorry Adwik, sijisikii vizuri, alafu niko na mama hapa. Salome alidanganya. Unaumwa? Kwa mbali nahisi kama homa. Pole sana, kwa nini usiende hospitali? Nitajaribu kwenda asubuhi dia. Sawa, utanipa taarifa basi. Usijali. Nilikupigia tuongee kidogo, nilimisi sana sauti yako, ila bye, tutawasiliana kesho eh? Sawa, uwe na njozi njema, umote umpendaye. Hakika nitamuota. Okay, good night. Naam. Zilikuwa ni chatting kati ya Salome na Akeshi. Ka wanawake mbinguni mtapasikia tu. Asubuhi na mapema, Elisha na Salome walinuniana. Salome alijiandaa, akamwaga Elisha anaenda kumwona mama yake huko Bomang'ombe. Elisha hakujibu kitu chochote. Alitoa shilingi 5,000 akampatia kama nauli. Yote haya aliyafanya kwa kuwa alikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Binti akaondoka bwana. Ilipofika majira ya saa 5 asubuhi, binti alifika nyumbani. Alimkuta mdogo wake aliyesoma sekondari akiwa ameketi nje. Mama yuko wapi? Kanisani. Okay. Salome aliingia ndani na kuketi. Kwenye mkoba alitoa simu zake mbili, moja ikiwa ni Tecno W3 na nyingine Samsung Galaxy J7 Prime ambayo alikuwa amepewa na Akeshi Advik. Salome aliitoa line kwenye Tecno akaihamishia kwenye Samsung, alafu akaiwasha ili aweze kutumia, maana alikuwa hajatumia tangu apewe na yule kijana kule chuo jana yake. Yote alifanya kuificha, maana Elisha angeweza kuhisi vibaya au hata akaipasua. Alitulia Salome, ndipo akamtumia ujumbe Advik. Hello. Ndani ya sekunde chache zilijibiwa kama mvua. Hello mrembo, umeshindaje? Tangu asubuhi nimeshindwa kukucheki, samahani. Ila ulienda hospitalini? Akeshi alikuwa amezimimina message za kutosha. Salome kuona hivyo ndiyo akakumbuka jana yake alikuwa amedanganya ya kwamba anaumwa. Akeshi alipiga simu, ikabidi sasa binti amdeke. Hello? Yes, hello, vipi hali yako Salome? Ah, acha tu. Vipi hali mbaya bado? Umeenda hospitali? Ah, sijaenda, nimeshindwa eti. Kwa nini ushindwe? Utasomaje ukiwa unaumwa? Mama anadai hana hela. Hana hela? Uko wapi? Niko nyumbani tu. Boma? Ndiyo dia. Nakuja hapo, nakuja, sawa? Alisema Akeshi kama masihara bwana. Binti akajua anatania. Haya, sawa. Alitikia binti kwa utani, maana anajua jamaa hawezi kwenda kweli. Akeshi alikata simu yake, ishu iliyomfanya Salome acheke. Eti aje wapi? Muongo huyu. Yaani wanaume waongo. Usikute atakuja kweli. Ningeosha hapa boma. Ila hapana, hawezi kuja. Na alivyo, najua ananipenda ila naogopa. Ila mimi nampenda. Aliwaza Salome. Naam. Upande wa Moshi mjini, Rabi alikuwa na rafiki yake Elisha, wanajadili maswali mbalimbali ya sheria.
waliokuwa wanasomea. Elisha, mbona kama haupo hapa mzee? Au shemeji anazingua? Rabi, acha tu mzee wangu. Ah, nini mzee? Vipi Elisha? Rabi, unanicheka ndugu yangu. Sawa bwana. Kwani amefanyaje huyo demu? Mbona sikuelewi Elisha? Niko naye tunapapasana papasana, anamtaja mwanaume mwingine. Mwanaume mwingine yupi? Anamtaja Adivik. Ha? Yule Muhindi? Acha tu ndugu yangu. Naam, wote walishia kucheka. Alionekana Salome akiwa hana hili wala lile, anafua nguo huku akisikiliza nyimbo kwenye simu yake. Alisikia simu imeita. Binti alikausha mikono yake kwani ilikuwa ina majimaji. Alipomaliza alisogelea na kuitazama anaipiga, alikuwa ni Adivik. Salome alitabasamu na kuichukua ile simu akaipokea. Hello? Hello, niko hapa Boma stendi. Hey. Nini? Niko Boma nje hapa, uko wapi sasa? Ah, unanitania bwana, Boma gani? Umekuja kweli? Alafu uko na nani? Niko mwenyewe. Mbona maswali mengi? Unanitania bwana Adivik. Ah, sawa. Nieleze bwana, nikiwa Boma naelekea wapi ili nifike kwenu? Half London. Half nini? Half London katika uwanja wa mpira. Adivik alikata simu. Binti alibaki anaongea mwenyewe. Toka hapa. Wewe hata hujaja kweli. Alijisemea Salome huku moyo ukimdunda kwa kasi. Salome aliendelea kufua. Dada, ni nani huyo? Achana mambo yangu, kwani anakuhusu nini? Aliuliza mdogo wake Salome na akajibiwa jibu ambalo lilimfanya aitikie sawa. Amna mdogo wangu, ni rafiki yangu tu bana, nakutania. Aliendelea kufua Salome. Kama dakika 10 hivi akasikia simu imeita tena. Alishtuka haraka haraka na kuichukua. Kuitazama ni Akesh anapiga. Huyu naye? Halo. Nishafika uwanjani, niko hapa safari. Wapi? Nipo hapa Safari Inn. Unaguna nini Salome, mbona ueleweki? Umekuja kweli? Ah. Adivik aliongea kwa hasira, akakata simu. Hii hali ilimchanganya Salome, kwani alikuwa kama vile anaota. Alijiuliza kwamba kweli Akeshi kamfuata, na kama sio kweli, je, amejuaje ya kwamba Half London kuna bar inaitwa Safari Inn? Alijifunga kitenge, akaenda kumwangalia haraka haraka. Alipofika hakuamini. Akesh Adivik yuko pale anaongea na simu. Salome alibaki anashangaa ya kwamba Adivik kaja kweli. Adivik alikata simu akamtazama mtoto wa kike Salome kwa mshangao kidogo. Kichwani akatafakari ya kwamba huyu msichana alikuwa amemwambia kwamba anaumwa. Sasa imekuwaje yuko pale mzima wa afya? Huku naye Salome anawaza ya kwamba huyu mwanaume ana upendo wa aina gani hadi kamfuata mbali kabisa kiasi hicho, kisa tu amemwambia anaumwa. Muda huo huo Elisha anapiga simu ya binti. Salome anaitazama anabaki njia panda, haelewi kati ya Elisha na Akeshi yupi anamfaa kwenye mahusiano. Ila yeye binafsi kampenda sana huyu Muhindi Akeshi. Mwenzangu na mimi tupambane na hali yetu. Basi bwana. Alitazama simu kwa haraka haraka, akaimute, kisha akamtazama Akeshi. Adivik, umekuja kweli?
Pokea simu, mbona kama umemute simu? Hapana bwana, haina haja, naongea na wewe kwanza. Okay, nishakuelewa vizuri. Mbona kama hujaridhika? Sijaridhika nini? Unajua kilichonileta mpaka huko? Eh? Wewe umeniambia unaumwa. Mbona upo kawaida? Unazingua, si ndio? Da. Nisamee Adivik. Nilikuwa nakutana. Usiniambie maneno hayo bwana. Twende basi nyumbani. Mbona unanifokea huku barabarani? Mimi narudi zangu. Siendi kwenu. Ah, Adivik, twende bwana, usiwe hivyo. Ilibidi Salome akamshike mkono na kumvuta. Kwa huruma sana, Akeshi alikataa kata kata. Mdogo wake alikuwa ni mbea mbea kwelikweli, aliamua kwenda kutazama. Ila anachungulia alimwona dada yake akiwa anamvuta mvulana wa Kihindi. Akeshi, twende. He, yule mdogo wake na Salome aliziba mdomo kwa kiganja, alafu akaondoka haraka, akarudi nyumbani. Mbona yuko na mkaka mzuri hivyo? Alisema kwa mshangao yule mdogo wake Salome, huku akiwa anasubiri waje. Lakini Akeshi alimkazia Salome na hakutaka tena kuondoka naye kwenda kwao. Akeshi alianza kutembea ili aondoke zake, lakini binti alimfuata, wakawa wanatembea kwa miguu. Njia nzima unaambiwa Salome alikuwa anasalimia majirani wote ili wamuone huyo Muhindi. Simu iliita tena, aliyekuwa anapiga ni Elisha, ila binti hakupokea. Kwa nini haupokei hiyo simu? Unajua unaniboa. Salome alitabasamu, akajua anapendwa, lakini ndo hivyo hajaambiwa. Wivu ulionekana dhahiri kabisa. Adivik, alimuita kama alivyozoea kumuita, ila Akeshi alikaa kimya. Ikabidi amshike mkono, wakawa wanatembea taratibu. Akeshi, hivi kwa nini unaonekana kuwa na hasira sana juu yangu? Nimekukosea nini? Ila hata simu hutaki nisipokee jamani? Aliuliza Salome, lakini Akeshi akawa kimya kabisa. Sema chochote. Mbona mimi ukiniambia chochote mimi nitakukubalia tu. Ile simu niliyokupa iko wapi? Iko chaji. Niliitumia ikaisha. Sawa. Walizidi kutembea, hata akili hazijui wanaenda wapi, ila ghafla binti alimvuta na kumkumbatia barabarani. Adivik, mbona maswali yangu hunijibu? Unajua kwa nini watu wanasema tupo katika mahusiano? Najua ni kwa sababu tumezoeana, Akeshi alijibu, ila ghafla simu ya binti ikaita tena. Alipoitazama hivi ni Elisha. Akeshi alimpokonya ile simu kisha akaipokea. Mke wangu, mbona upokei simu? Aliuliza Elisha. Mke? Akeshi aliuliza naye kwa hasira, kisha akapiga simu chini pa. Ilipasuka pale pale. Hey, Advik, simu yangu ina material yangu umeipasua? Aliuliza binti kwa mshangao, huku machozi yakimtiririka tayari. Jesus Christ, alisema huku akiishiwa nguvu. Hivyo mwanamke wewe ni mpumbavu. Nimekupa simu utatumia ile. Hii unachati mambo gani? Unawasiliana na watu ajabu ajabu, alafu wanakuita mke? Akeshi, wewe, alisema kwa hasira. Alikumbuka jina lake halisi na sio lile la baba kama anavyomuita. I'm sorry, Akeshi alimuita, alafu akamkumbatia kwa nguvu Salome, huku akijutia maamuzi yake ya kuipasua simu ya mtoto wa kike.
Nisamehe. Ni hasira tu. Hasira? Kwani mimi nimekukosea nini? Eh? Salome. Usiniite, alisema Salome kwa hasira, lakini akiwa anamshikashika mtaalamu mgongoni. Unajua mapenzi ni sawa na chafya. Pale unapohisi tu inakuja, hutoweza kuizuia. Hata kama chafya huitaki, utajikaza, ila mwisho wa siku itakuumbua tu, lazima uiache. Kwa kifupi, mapenzi yananiwasha sana, alisema Akeshi. Salome alitulia kimya huku akipokea mistari mwanana kama ya Mbosokani, hakujibu chochote. Kuna wakati chafya huwa inaniwasha. Unajiandaa kuipiga puani, lakini inarudi na kukuachia hamu. Hakika mapenzi yako sielewi. Advik, mbona sikuelewi unachokizungumza? Salome, najaribu kujiweka mbali na wewe. Najaribu kujizuia kukupenda, lakini nakupenda sana Salome. Na nakuhitaji kwenye maisha yangu yote. Nisamehe. Akeshi alimwachia na kumtazama kwa karibu, alafu akamuinamia kidogo mtoto wa kike Salome mpaka mdomoni. Akataka kumpa busu, ila binti alikwepa na kutazama kushoto na kulia kama kuna mtu. Hapakuwa na mtu. Alinyanyua visigino juu, akaupokea ulimi wa Akeshi na kuanza kummung'unya taratibu huku akihema kwa nguvu. Baada ya dakika moja waliachiana ndimi zao zikalia alafu wakatazamana kwa aibu. Akeshi aliinama akaokota ile sehemu aliyokuwa ameipasua, akainuka nayo na kutembea tembea kwa pamoja. Kwa mapenzi yalivyo na nguvu, walijikuta wanatokea stendi ya Sanya juu badala waende stendi kuu. Salome, huko wapi? Tumefika mbali, ila hapo tu unapanda magari unaelekea Moshi mjini. Sawa. Ila hapa wanauza nini? Si nguo hizo jamani, uzioni? Haya, twende twende. Akeshi alimshika mkono Salome akampeleka hadi katika duka la nguo za kike za kisasa na kuanza kuulizia nguo. Alipenda baadhi ya nguo na hata kupelekea kumnunulia magauni mawili mazuri kabisa. Walipomaliza walitoka wakawa wanatembea. Kosa lilitokea pale walipopita nje ya geti moja lililoandikwa Hiken Lodge Self Contained. Ehe, msikilizaji, hili sasa balaa. Jamani. Aha. Salome alisema kwa uchungu akiwa ndani ya chumba cha nyumba ya wageni. Nini mpenzi? Umeniumiza Advik. Kumbe ni uchungu hivi. Nisamehe, sio kosa langu. Ni kosa la maumbile. Unajua sijiamini Salome. Sijawahi kukutana na mwanamke bikra. Ila wewe, yani hata sijiamini. Bana, mi hata sikutaka tufanye hivi. Nakupenda. Nakupenda pia Kesh. Ila usinikimbie kisa ushapata. Siwezi kukukimbia. Tena hivi nilivyokupata, siwezi kukubali kukupoteza. Unajiheshimu sana. Asante. Naam. Baadaye Salome alirudi nyumbani akiwa amejichokea. Mwendo wenyewe ulikuwa taratibu. Alimkuta mama yake amekaa nje akiandaa vifaa vya kutengenezea vitafunwa. Shikamoo mama. Marahaba, umetoka wapi mwanangu? Mama yake Salome alimuuliza huku akimtazama kwa hasira hadi binti akawa anaogopa kidogo. Nimetoka Umeanza umalaya eh? Salome, nakuuliza umeanza umalaya mwanangu? Mama, umalaya kivipi? Kwa nini unaleta wanaume nyumbani? Ina maana ulidhani sitapata taarifa zako eh? Lakini mama, ni rafiki tu na sio mwanaume wangu. Rafiki? Rafiki ndio ondoke saa 7, unarudi saa 12. Eh? Mlikuwa wapi? Salome. Salome. Hata huko unakoendaga kulala unasema chuo na hisi unakaa kwa mwanaume shenzi kabisa wewe. Mama, usiniite mamako. Sijapenda tabia yako Salome. Chuo hujatumwa kufanya hayo mapenzi. Pumbavu wewe. Salome ilibidi atulie kimya. Ni kweli alikuwa amemkosea mama yake, lakini hakuwa na namna. Aliingia ndani huku akimwacha mama yake akizungumza peke yake kwa hasira. Salome aliweka line kwenye ile simu ya Samsung aliyokuwa amepewa na Akeshi siku mbili nyuma. Aliwasha na kuanza kuichezea. Ghafla Elisha alimpigia simu. Binti akaipokea. Salome, niambie, kwa nini unanifanyia hivi lakini kipenzi? Samahani Elisha, mimi nashindwa kukuambia ukweli, ila nahisi sikupendi. Unipendi? Kwa nini? Elisha, nimeishi na wewe siku ngapi hapo? Huonyeshi wanaume wowote. Sasa mimi nitakupendea nini? Ka nini bwana? Salome, acha kuwa kigeugeu wewe. Si uliniambia mwenyewe nisubiri mpaka tuoane? Ndiyo. Yale yalikuwa maneno tu. Yani usinione mrahisi. Yani nilikuwa nakwambia vile usinione mrahisi, ila ulishindwa kujiongeza. Kwa hiyo tuachane. Unauliza kwa hiyo about what? Tuachane kiufupi tu. Ah, Salome, usifanye hivyo. Tafadhali. Kila kitu mimi nitakupa. Kwa nini unafanya hivyo Salome? Au umepata naye kufaa zaidi? Hey, labda inawezekana. Naam. Kesho yake asubuhi na mapema, Salome alipanda gari kuelekea chuoni. Alipofika darasani tu alimkuta mwalimu akifundisha. Aliingia na kusikiliza kipindi kikiendelea. Baadaye mwalimu aliondoka huku akiwaachia makaratasi ya kazi yake waliokusanya, ambayo binti hakufanya, maana alikuwa nyumbani na stress zake. Cha kushangaza, binti aliitwa na kiongozi wa darasa, Salome Samir Malia. Alisikia kiongozi wa darasa akimtaja. Hizi nini tena? Alijiuliza Salome huku akiinuka na kwenda kupokea ile kazi. Kutazama hivi hakumbuki alifanya lini na saa ngapi, na amepata 8 ya 10. Hii kazi ya lini tena? Mbona sijawahi kufanya kazi kama hii? Alijiuliza Salome huku akikagua vizuri. Anajua kabisa hajafanya yeye. Alionekana Akesha akimfuata Salome na kumuuliza, Salome, umepata ngapi? Mimi hata sielewi. Sijui siku hizi nimechanganyikiwa sana. Sasa hii kazi mimi nimefanya lini jamani? Alisema Salome huku akimkabidhi Akeshi karatasi na kuitazama binti amepata 8 ya 10. Umepata 8 ya 10? Umefaulu sana. Kwani una ngapi? Na 6. Sijui nani kanifanyia? Nilifanya mimi. Ah, Advik. Ulinifanyia lini? Siku ile ulipoondoka ukaacha flash stationary. Nilikuwa nimefanya kazi nikaihifadhi huko. Sasa uliposema upo pale ilibidi nifanye kazi nyingine. Ila baadaye ukasema kwamba ipo pale kwa Halima. Ilibidi niifuate, nikatoa kazi yangu ya zamani na ile mpya nikaandika namba yako ya usajili. Ka, we mwanaume. Ndio hivyo. Asante jamani, I love you. Ila sasa nimekuzidi Max. Iko ndo kitu ambacho kinaniuma. Naam. Ilipofika mida ya jioni saa 12, Elisha alikuwa anakatiza chocho. Akashangaa kumkuta Salome akiwa na Akeshi wakinyonyana ulimi.
maeneo fulani hivi. Elisha aliumia sana lakini hakuhangaika nao. Alipita na kwenda mahali akanunua Fanta Orange ya kupunguza stresi. Sio vijana wa siku hizi mkiona stresi mnawaza kwenda kunywa bia. Si unajua ndugu wa Sabato tena, wao bia kwao hawapatani nazo. Alipomaliza aliondoka Elisha mpaka alipokuwa akiishi, ndipo akampigia simu mtoto wa kike Salome. Hivi wewe una shida gani we Elisha? Nina shida na wewe. Kwa nini umekuwa na tabia mbovu hivi Salome? Hey, hey, hey. Inakuhusu nini? Natumia mwili wangu. Kwani mwili ni wa kwako? Ulinizaa wewe? Sikiliza. Mimi sikutaki. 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 Sawa. Ila nakukumbusha kwamba mimi ni mwanaume sahihi zaidi katika maisha yako Salome. Na huyo uliye naye anakudanganya. Pole. Nalia kwa ajili yako Salome. Ila utalia zaidi yangu. Nyo, kwenda zako, achana na mimi wewe. Nilie kisa wewe kwa lipi hasa? Una wazimu mkubwa wewe. Sawa, nashukuru. Salome hakujibu chochote ila tu alikata simu. Maskini ya Mungu Elisha alizidi kulia. Msikilizaji, wanaume kama Elisha kwa dunia ya sasa tumebaki wachache. Ukimtoa Elisha utanipata na mimi Ankoj. Tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Roho ya Majuto.